Bro, ushai kudate church girl?
Kuna kauli moja wanaita until marriage. Kwambia kwamba mimi mpaka unioe.
Au mimi nawacheka sana, machachigelo ni watu waongo waongo sana, wajifanya watu wa Mungu ila hamna kitu. Yani machachigelo ni watu ambao wanaga wanaficha maovu.
Umeingia kwenye mfumo wa bima ya taifa. Yaani ni lazima kuna masharti uyatimize ili uweze kupata kitu fulani.
Unaposti mtu anakuambia umemposti shemeji yako.
Hello ladies and gentlemen, siku nyingine tena, siku murwa kabisa, tupo kipindi cha Chocho ya Mtaa. Lakini hii leo niko katika mtaa wa Kaloleni na mada yetu ya leo katika Chocho ya Mtaa ni Church Girls. Church Girls. Kwanza unaposikia Church Girls, unapata kitu gani kwenye akili yako? Leo hii nataka nizungumze na maboi ambao wao ndo wale wapenda, wengine wanapenda church girl, wengine hawapendi. Lakini ni papa na bro. Bro vipi?
Shwari, kupoa.
Fresh, uko poa?
Fresh kabisa.
Natamani kufahamu jina lako ni nani na unapiga mishi gani hapa mtaani?
Ya, kwa majina naitwa Godfrey.
Bro, ushai kudate church girl?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini hujadate naye?
Ah, mi sipendi usumbufu.
Usumbufu gani?
Ya, kama machurch girl, maisha unajua ni kwamba church girl anakuwa na issue nyingi. Yaani mfano labda kwenye upande wa dini, sawa, unambana sana yeye kutoka. Na mimi napenda uhuru. Nasema tutoke, church girl gani wewe unaona ana uwezo wa kutoka, akatoka hapo ukaenda naye pub. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa sababu ambayo kufanya usidate church girl.
Ndio, mimi napenda sana kupari.
Okay. Wewe hujawahi kudate church girl lakini una marafiki zako ambao washawahi kudate church girl. Wanasema yani kwa experience zao tofauti na hicho ambacho umekizungumza, ni ipi hasa ambayo yani shida zao ni?
Changamoto nyingine. Ah, kuna kauli moja wanaita until marriage. Unaijua hiyo? Unataka labda useksi na mtu sawa, anakuambia kwamba mimi mpaka unioe. Unafanyaje? Wewe unaona kwamba kuna mtu anaweza akatoboa kwenye hiyo issue?
Wewe hutaki until marriage, unataka
Hapana, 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 ni changamoto.
huwezi kuvumilia kabisa, huwezi.
Siwezi. Oh, ni sawa, unaweza ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Anaweza akakwambia hivyo afu mwisho wa siku unakuta anatoka huko anafanya issue nyingine. Unajuaje? Inabidi unaangalia. Yeah.
Lakini watu wanasema ndo hao wana maadili.
Ah, hapana, hapana. Hapana. Sema wapo ila ni ngumu sana kwa kizazi hiki. Ah, kunaga church girl. Ila sema ndo hivyo, unaweza kukutana na church girl mwingine akaenda, ila issue nayo ni bana ni hiyo. Yeah, mimi napenda kupali, napenda tuna enjoy. Sawa, unakuta ile za kujificha nini, unakuta waumini wenzangu wakiniona wananichukuliaje, hizo issue mimi sipendi.
Hutaki kujificha ficha.
Yeah, hapana, hapana. Love ni live, live, live yani.
Sasa kuna wale wanaume ambao wanapenda church girl, wewe unawaambia nini? Kwa sababu umesema upendi. Unawaambia nini hao marafiki zako ambao wenyewe wanaona church girl ndo best, anakuwa best woman kwake?
Ah, ni pole tu.
Ushai kudate church girl?
Kwenye maisha yangu ndio nishawahi.
Okay, natamani kufahamu vipengele ambavyo wanavyo hawa church girl ni vipi kwenye dating.
Kiukweli siwezi nikawazungumzia sana machachigelo na vipengele vyao, lakini naweza nikasema kudate nao ni kama vile kasumba ama ni kama vile umeingia kwenye mfumo wa bima ya taifa. Yaani ni lazima kuna masharti uyatimize ili uweze kupata kitu fulani.
Okay.
Yeah.
Masharti yapi hayo?
Unajua chachigelo ni mwanamke ambaye chochote ili uweze kufanya naye ni lazima apate ruhusa kutoka sehemu fulani, ima kwenye uongozi wake ama familia. Wewe ni kama ni tabu. Ikiwa sisi vijana tumeshazoea kwamba ukitaka kufanya jambo lolote lile unajipa uhuru wewe mwenyewe. Yaani ukimhitaji mtu kuanzia kitandani mpaka kwenye maisha ya kawaida unaweza kumpata tu. Yeah, lakini kwa chachigelo ni ngumu. Yaani atakupa vipengele, yaani mpaka wewe mwenyewe utasema kwa hili swala hata kama unatafuta pepo hapana.
Kwani hiyo ni nzuri au ni mbaya?
Kiuhalisia hiyo ni mbaya.
Kivipi ndo maadili yake ndo amelelewa hivyo, mtu wa kanisani na nini vitu kama hivyo, mpaka ufanye vitu fulani fulani na mtu wako, lazima watu fulani wajue.
Unajua dunia sasa hivi ni dunia ya teknolojia, sayansi, lakini pia maendeleo yamekuwa kwa kasi kubwa sana. Kuna baadhi ya vitu vimerahisishwa. Sasa kama kuna baadhi ya vitu vimerahisishwa, wao bado wapo kwenye uzamani wao ule ule. Hawajataka kwenda na usasa wa dunia yetu. Kwa sababu mimi huwezi kuniambia eti nikitaka kuonana na wewe ama tukitaka kupanga uchumba ni lazima nikamuone baba wa kanisa maybe au mama wa kanisa au nikauone uongozi wako. Inakuwa sio kweli. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunafeli kutokana na vile ambavyo tunavihitaji vinakuwa haviwezekani kwa sasa.
Kwa mpaka sasa hivi una date church girl ndio ushaachana nao kutokana na vipengele vyao?
Kwa kweli nilidate naye na niliachana naye na sitaki tena kudate na mwanamke wa aina yake.
Kama church girl watabaki na kina nani sasa?
Mimi nadhani Mwenyezi Mungu anapoumba kitu na akili fulani anaiumba na pea yake. Mimi naamini church girl atapata church boy. Wao ndo wataendana, kwaya watafanya pamoja, Biblia atasoma pamoja na vitu tofauti tofauti, kwa sababu church girl ana vipengele hadi kwenye tendo la ndoa. Yaani mtu anakupa kipengele mpaka wewe mwenyewe unasema kwa kipengele hichi mimi sitoboi. Yaani unaona kabisa huyu mtu baada ya miaka miwili mitatu mbele hatutoboi.
Sawa, neno lako la mwisho kwa jamii ambayo inakutizama ni ipi juu ya church girl?
Neno langu la mwisho ni kwamba tuendelee kuwalea watoto katika misingi ya dini, lakini pia huenda machurch girl ndio wanakumbusha wanawake wa kizazi kipya pia, japo nimesema dunia sasa hivi imeendelea, huenda machurch girl ndio wanawakumbusha wanawake ama wasichana wa kizazi kipya kujitambua na namna gani wanapaswa kujiheshimu na kujistiri mbele ya wanaume. Nadhani wao wamefanya excellent kwenye hilo swala. So hata wanawake wa kawaida pia wanaweza kujifunza kwa church girl kwa sababu wana msimamo na huwa wanajua nini wanakitaka.
Na mtazamaji wa Songwe TV1, tunaendelea na chocho ya mtaa, lakini niko na kijana mwingine hapa atuambie yeye vitu vyake ni vipi, machurch girl au wale ambao sio machurch girl. Bro, vipi?
Safi.
Fresh.
Mimi niko fresh, vipi wewe?
Fresh. Bro, ushawahi kudate church girl?
Machachigelo nishai kudate nao zamani sana, kipindi hicho nikiwa mambo ya chechi chechi hivi nishai kuwa na chachigelo wewe.
Unaweza kuniambia vipengele vyao ni vipi hasa?
Machachigelo wana vipengele vingi sana, yani ukiwa una date na machachigelo unakuta muda ambao unamhitaji yeye anakuwa huo muda yeye hayupo. Muda mwingine unakuta kuna event inatakiwa mtoke, lakini yeye anakuwa hapatikani. Kwa hiyo machachigelo ni mademu ambao wana vipengele sana.
Yaani huo muda ambao unamhitaji anakuwa ameenda wapi?
Unakuta muda unamhitaji unaambia wewe leo inabidi tutoke twende labda club hivi, anambia mimi club siwezi kwenda sijui hivi na hivi, anambia mimi leo na party na mashikaji inabidi twende sehemu fulani, akamwambia mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo, dhambi sijui nini. Kwa machachigelo ni mademu wenye vipengele sana, yani mimi siwawezi kiukweli.
Kwa hiyo umesema ilikuwa zamani, kwa sasa hivi uliachana nayo kwa sababu ya vipengele hivyo ambavyo umevisema.
Kweli kabisa, yani toka hapo yani mimi nilionaga siwezi kudate tena na chachigelo.
Kwa sasa hivi haudii kabisa na church girl.
Sasa hizi siwezi kudate tena na chachigelo, wana vipengele kinoma.
Sawa, kuna wale ambao wanapenda wenyewe kutaja kudate ma church girl. Wenyewe wanapenda, wanaona kama ndo atapata ni wife material mzuri. Unaambia nini?
Au mimi nawacheka sana, machachigelo ni watu waongo waongo sana, wajifanya watu wa Mungu ila hamna kitu. Yani machachigelo ni watu ambao wanaga wanaficha maovu, unaweza kuta anakudanganya nini lakini hamna kitu, hamna kwamba eti ukipata chachigelo umepata demu eti ndo wife material. Hamna, mademu tu wa mitaani huku kwa mademu wenyewe wametulia kinyamwezi kabisa.
Ushawahi kudate church girl?
Ya, nishawahi kudate naye.
Wana vipengele vipi? Vipengele vyao ni vipi hasa kwenye dating?
Vipengele walivyonavyo, kwa mfano ukimfuata, unataka labda umtongoze, unakuta pengine amesema kwamba lazima tukawakilishe kwa mzee wa kanisa au mchungaji au shemasi au wazazi wake. Kwa vipengele ndo hivyo.
Okay, sawa, mshaingia kwenye mahusiano sasa. Natamani kufahamu yani muda na nini kwao inakuwaje?
Muda inafuatana, ila wengi wao sana muda huwa hawapati. Kwa sababu gani nimesema hawapati? Kwa sababu muda mwingi sana ukimwambia bwana una muda, unakuta anakukumbusha yeye mwenyewe kwamba inatakiwa twende nanili tukapige zoezi, pengine inatakiwa tutafute hela za mchango, inatakiwa tutafute sadaka. Kwa hiyo vipengele ni vingi na muda unakuta yani hakupi nafasi ambao unaweza ukaenjoy naye ukapiga naye mistari. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuwa ameingia kama ameingia kilokole zaidi, ndio hivyo anakuwa shida kidogo kupata muda naye kwa kufurahi naye.
Ushawahi kudate church girl?
Yeah, nimewahi date naye.
Okay. Vipengele vyao ni vipi? Natamani kufahamu vipengele vya church girl na ikote mpo mna date vipi, ni vipi sana?
Vipengele vyao ni vigumu ukweli, ni wasumbufu. Ukweli, yani kwa 80% hadi 90% ni wasumbufu.
Wanasumbua nini?
Kwa upande wangu mimi walivyonisumbua, sijajua na wengine jinsi wanavyosumbuliwa, lakini kwa upande wangu mimi wamenisumbua.
Yaani wanakusumbua nini? Natamani kufahamu nini ambacho alikuwa anakusumbua sana hao church girl?
Changamoto ya kwanza, unakuwa huna muda naye. Yaani hiyo changamoto ya kwangu, sijajua kwa wengine. Changamoto ya pili, Kwanza unakuwa huna amani naye. Ya, yani ile hata kuwasiliana, yani mnakuwa mnaenjoy tu kuchat kwenye simu, zaidi ya hapo hakuna. Ya, ile kukutana, sijui hata zile moment za kukiss, party.
Haleluya nyingi. Okay.
Ya, hivyo.
Sasa yani wewe kwa sasa hivi mpaka sasa hivi una date church girl ama ndio ushaachana naye kutokana na vipengele hivyo yani nini?
Kwa saizi hapana, nisiseme uongo, ila hapo mwanzo nilikuwa naye ndo nimesema kama hivyo kuna mambo yalitokea hayakuwa mazuri ndio. Sababu nakumbuka nilifuatwa hadi na panga baada ya kuja kujulikana kwamba nilikuwa natembea na huyo binti. Kwa
Alikufuata na panga na panga alikufuata na panga.
nakumbuka niliotaga ni mamake mzazi baada ya kusikia kwamba natembea na binti yake. Ya, lakini mambo ambayo nilikuwa nasikia kuhusu binti yake na jinsi ambavyo nilifuatwa, nikaona ni vitu viwili tofauti.
Yaani alikuwa ni tofauti. Mambo gani ambayo ulikuwa unasikia na ukaona kama ni tofauti?
Kwa mimi niliweka imani kwamba huyu ni wa kwangu. Ya, nakumbuka kipindi hicho pia alikuwa anasoma. Ya, yeye alikuwa anasoma. Nikatamani kwamba ikifika wakati yeye labda aje kuwa mama wa watoto wangu, umeona? Lakini changamoto kuja kutokea ni kwamba sio wajua masuala ya kupostiana. Unaposti mtu anakuambia umemposti shemeji yako. Hivyo. Yeah.
Kumbe hatari.
Yeah.
Okay, kuna kaka wengine wanasema kwamba church girl ndo ma wife material na nini, wao ndo wanapenda. Kwa hiyo unaweza kuwa na neno lipi la kuambia?
Mke mwema anatoka kwa Bwana. Tumeambiwa hivyo makanisani, mke mwema anatoka kwa Bwana. Lakini huyo mwanamke pia kuna watu wanawafuata wenyewe direct, wanaongea nao. Pia kuna watu wanafuata uongozi wa kanisa, unaongea nao.
Na mpenzi mtazamaji wa Songwe TV1, nilikuwa hapa katika mtaa wa Kaloleni katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Chocho ya Mtaa, ambapo mada yetu kwa siku hii ya leo ilikuwa inahusu kudate na machurch girl ama issues za machurch girl. Imekuwa ni trending issue ambayo inaendelea katika mitaa yetu. Vijana wengi wamekuwa wakiwazungumzia kama machurch girl ni wasumbufu, ni wanasumbua, yani wana vipengele vingi. Kwa hiyo tumezungumza mawili matatu hapa, lakini tumepata hoja ambayo ni muhimu kabisa kwamba machurch girl wanafanya hivyo kwa sababu kulingana na malezi ambayo wamelelewa, malezi ya kidini, lakini pia wazazi wao namna ambavyo wanawafunza. Lakini pia hawa machurch girl wamekuwa wakiwakumbusha katika kizazi hiki cha karne ya 21 kwamba thamani yao ni muhimu sana kama wanawake katika jamii. Hivyo hawapaswi kufanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Niseme asante kwa kuwa pamoja nami. Jina langu ni Christina Lighton, lakini nyuma ya kamera ni JHS. Asante.